Na marafiki zake. Mtoto wangu hakukuwa mwizi, yani hakukuwa muuni muuni, lakini alikuwa tu na mafriends ile back to school sherehe kidogo kidogo, lakini sijasikia mashtaka yoyote kwa mtoto wangu ati mara mtoto wako amefanya, mtoto wako amefanya. Sijawahi sikia hiyo mashtaka. Toka asubuhi mpaka saa hizi mimi niko tu polisi, nienda rudi, enda rudi, sijui OCPD hajakuja, sijui OCS hajakuja, mimi niko peke yangu. Sasa sijui kama ni yani kuna kitu wanataka mimi niwapatie, sijui wana, yani sielewi. Sasa nimeambiwa niende nirudi saa 10. Mtoto wangu amelala mochari, hajahifadhiwa vizuri, ametupwa tu hapo chini. Sasa at least nilikuwa nataka waniambie ni nini wanahitaji, nikachukue mtoto wangu. Mimi ni Muislamu, nikuje niogeshe mtoto wangu niende nikamzike. Mpaka saa hizi sikudanganyi, sijui nianzie wapi, sijui ni yani sijui nyumba. Amemaliza kunywa chai hapa kwa mama yangu, akasema wacha nitoke nikaangalie rafiki yangu. Kitambo uniform inatengenezwa kidogo, tunasikia risasi twa, sisi wote tukatoka mbio. Kutoka hata nguvu yote iliniisha. Mwenye alimpiga risasi sijui nani, kila mtu katawanyika. Dakika 2 hata haijaisha, polisi wamekuja wamembeba. Yani hata sikuelewa, sijaelewa kabisa nini imeendelea hapo. Hata mashahidi wote, kila mtu alitawanyika, yani hapo kila mtu aliogopa. Mimi kama mzazi nilishindwa, nilianguka chini, nilifanya tu kustuka, nimeletwa hapa kwa nyumba, sielewi na mpaka saa hizi sielewi. Hata saa hii nangoja tu usaidizi wa majirani wakuje, tuungane tena turudi huko. Lakini mimi tu kitu naomba serikali, kuua watoto hiyo sio haki, kuua si suluhisho. Shika mtoto peleka polisi kuliko kupiga mtoto mdogo risasi kwa kichwa mpaka mtoe bongo. Mtoto wa mwaka 14 leo ni wangu 14 ametolewa bongo, kesho atapata nini mwaka 10 pia wamtoe tena bongo. Tuko wapi sisi? Tuko Kenya kweli? Tuko
My message to the parents is that they should be role models to their children. They should encourage them to follow the religious doctrine, which is mostly Islam in this area. Today in the morning, around 09:18 hours, within Likoni sub-county, the area of Inuka Police Station, at a place called Approved Area near Mosque called Ghazal. Three robbers were terrorizing members of the public by stealing from them their valuables, and members of the public through community policing called the police from Inuka Police Station, who responded very fast, and they found the thugs still going on with their robbery activities. And the officers warned them that they are police officers and they should surrender, but they resisted, and they attempted to come towards the officers who were in civilian clothing. One of the officers fired in the air to try to make them surrender, but unfortunately they proceeded with the pangas towards the officers. The officers had no option but to use the firearm so that they can immobilize the robbers. Unfortunately, one of them was fatally shot and succumbed to the injuries on the spot. The other two managed to escape and mingled with the members of the public. Likoni, I would say security-wise, has really improved. We have not had any major incidences compared to the previous years. We have managed to contain the security situation to a very minimal digit, and we hope we will still Eliminate any such attacks by robbers completely, so that members of public can have confidence in the service given by the police officers. That's all I have for now.